Mungu unasikia kulia kwao, wewe unalia wanaolia.
Samehe wanasiasa, samehe wafanyabiashara, samehe maskani, samehe Bwana matajiri katika jina la Yesu.
Asante Mungu, tubariki Baba, tunakubariki, tunakubariki Mungu, tunakutukuza Mungu, ukapate kutuponya, upate kutuponya na ugonjwa wa korona, tuponye
Samehe Bwana, samehe Bwana katika jina la Yesu. Tunajinyenyekesha Bwana kwa ajili ya taifa hili. Samehe ardhi yetu Bwana.
Mungu aliye hai. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu asubuhi tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Robert Chalamila.
Amina.
Baadaye nikamwaga kwamba kuna makanisa mawili ambayo wanaungana na agizo la Mheshimiwa Rais kwamba tuwe na siku tatu za kuomba kwa ajili ya ugonjwa huu wa corona. Nimefanya pale EGT mjini Mbeya na baadaye nimekuja hapa Mbalizi muda mfupi, wakati napita nikasema hebu niwasalimie. Sasa namshangaa kwa sababu na nyie mmejiandaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Amina.
Sasa tusome kidogo neno la Mungu ambalo linasema kwenye Nyakati ile ya pili sura 7 mstari wa 14.
Amina. Amina.
Unasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya.
Amina.
Ninapata nguvu kwa sababu unapoona askari, nyinyi mmefundishwa kwa ajili ya kupambana na maadui, lakini mnaendelea kumuinua Mungu aliye hai. Hii inaonyesha kabisa kwamba, na alivyosema jana Mheshimiwa Rais, kwamba wote tukidumu katika kuomba. Na ukisoma sana maandiko matakatifu yanasema hivi katika kile kitabu cha Nahumu, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua wote wamkimbiliao. Sasa hii shida inayokuja tunakimbilia wapi? Pamoja na madaktari, pamoja na wauguzi, pamoja na dawa zilizotolewa, bado yupo Mungu anayeweza.
Amina. Amina.
Yupo Mungu asiyeshindwa. Yeremia 32 mstari wa 27, tazama kuna jambo gani ambalo linaweza kumshinda Mungu? Mungu awabariki sana wana Mbeya na wabariki askari kwa kuungana na Watanzania wote na jeshi lote la polisi. Mungu awabariki sana kwa kutenga muda wenu.
Amina. Amina. Amina.
Baada ya kusema hayo, tuombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, tazama ni jioni, lakini bado Mungu watumishi wako wako kazini na wameona kwamba ni heri Baba wakuite unayeitika.
Asante Bwana.
Asante kwa sababu ya taifa letu. Jana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipokuwa akiwaza, akaona azungumze na Watanzania kwa kuwapa siku tatu kwa ajili ya ukimbilia Mungu aliye hai.
Amina. Amina.
Asante Baba kwa ajili ya taifa la Tanzania
ambaye anakujua Baba, na ulimjua toka akiwa tumboni, ukambariki na ukampa maono kwa ajili ya kuongoza taifa hili.
Asante Bwana. Amina. Amina.
Baba, tunaenda kinyume na nguvu za ugonjwa wa korona, hazina nafasi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amina. Asante Bwana.
Tunavunja kila mizizi yake, kila aina za pepo zinazopita katika ugonjwa wa korona, zinazowapitia watumishi mbalimbali, zinaotaka kwenda kuwaumiza Watanzania, hazina nafasi kwa sababu upo Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Tunaharibu karaboshakarabos katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu katika jina la Yesu. Asante Bwana. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunasimama kwako Mungu aliye hai, tunakuita Mungu anayeitika, tenda miujiza kwa ajili ya taifa letu kupitia Mheshimiwa Rais, Watanzania wakapone kwa jina la Yesu Mungu anayeweza.
Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Tunaharibu mipango yote ya magonjwa, gonjwa linaloshindikana kwako Mungu yote yanawezekana tunapokuita.
Polisi kama sehemu ya jamii, na sisi tunaguswa na hii corona. Kwa tunaenda labda tuimbe wimbo wa Kristo kwenye kitabu cha Rohoni, cha kutumaini sina ila ni wewe Bwana, namba 25. Cha kutumaini sina
Ila damu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama ndiye
Njia yangu iwe ndefu, mawimbi yakinipiga,